Is about, Mark was not one of the disciples of Christ. Among the 12,
Marko hakuwa mwanafunzi wa Yesu,
he was not there.
hakuwa kwa wale 12.
But Mark comes later in one of the journeys of Paul
Lakini Marko anakuja pale kwa safari ya Paulo
and is writing much about Christ's
na anaandika juu ya Yesu, maisha yake
life. Also is writing much about the acts of Christ Jesus.
na pia matendo ya Yesu Kristo,
Is also writing much about his work,
na pia anaandika sana juu ya kazi yake,
the miracles that Jesus did,
miujiza ambayo Yesu alifanya
the people whom he addressed, and the very many places that Christ went.
na watu walionenea na mahali kwingi alikoenda.
So after walking, growing, beginning the ministry,
Baada ya kukua na kuendelea na huduma,
born in a family,
akiwa amezaliwa katika jamii
interacting with many people,
na akiingiana na watu wengi
and bringing to them the message of the kingdom,
na akiwaletea habari ya ufalme,
showing the powers of the kingdom.
akionyesha nguvu za ufalme.
A time comes in chapter number 3,
Wakati unakuja katika mlango wa 3,
and he has been preaching and healing and doing miracles.
na amekuwa akihubiri, akiponya na kufanya miujiza
So in verse number 20 to 35,
kuanzia mstari wa 20 mpaka 35.
I read from New American Standard Bible, Mark chapter 3, verse 20 down to 35.
Nasoma Marko 3 mlango wa 3 mstari wa 20 hadi 35.
And he came home, and the crowd gathered again to such an extent that they could not even eat a meal. When his own people heard of this, they went out to take custody of him, for they were saying, he has lost his senses. The scribes who came down from Jerusalem were saying, he is possessed by Beelzebul. And he cast out the demons by the ruler of the demons. And he called them to himself and began speaking to them in parables. How can Satan cast out Satan? If a kingdom is divided against itself, that kingdom cannot stand. If a house is divided against itself, that house will not be able to stand. If Satan has risen up against himself and is divided, he cannot stand, but he is finished. So, 27, it says, but no one can enter the strong man's house and plunder his property unless he first binds the strong man, and then he will plunder his house. Truly I say to you, all sins shall be forgiven, the sons of men, and whatsoever blasphemies they utter. But whatsoever blasphemies against the Holy Spirit never has forgiveness, but is guilty of eternal sin. Because they were saying he has an unclean spirit. Then his mother and his brothers arrived, and standing outside, they sent word to him and called him. And a crowd was sitting around him, and they said to him, behold, your mother and your brothers are outside looking for you. Answering them, he said, who are my mother and my brothers? Okay. Looking about at those who were sitting around him, he said, behold, my mother and my brothers. For whoever does the will of God, he is my brother and sister and mother. The Lord bless his word.
Bwana alibariki neno lake.
I want to speak to us shortly on a subject I've called
Nataka kuzungumza juu ya ujumbe ambao nimeuita
Christ's Position
Nafasi ya Kristo.
Positioned us.
Aha. Nafasi ya Kristo iliyotupa nafasi.
Okay. Christ's position
Nafasi ya Kristo
positioned us.
ambayo ilitupa nafasi.
I've realized
Nimegundua
when we know our position,
tukijua nafasi zetu,
the position of other people, position of different places and things,
nafasi za watu wengine, nafasi za mahali kwingine na mahali,
we behave.
aha, tunakuwa na nidhamu.
One day we met a man and we were speaking to him.
Siku moja tukutana na mtu na tukawa tunamnenea,
And we were speaking serious.
na alikuwa ananena kwa
Serious business.
akiwa na heshima mingi,
And then the wife passed by.
na mke wake akapitia
And she said this,
na akasema hivi,
"Huyu anawadanganya nini tena?" Okay. So we knew, we did not know that part.
hatukujua upande ule wake,
But somebody came by.
lakini mtu akaja pale,
We did not know and we did not expect.
hatukujua na hatukumtarajia,
And then we were speaking with another person
na alikuwa anamnenea mtu mwingine
somewhere.
mahali,
And then there was some contention.
alafu kukawa na shida.
Then this one who was contending came speaking, crying.
Huyu pia aliyekuwa ana shida akaja akilia,
And everybody was so touched.
na kila mtu akaguswa.
Hata sisi tukalia. And then the other person said,
Huyo mtu mwingine akasema,
"Analianga tu hivyo." Na unaweza kufikiri wakati analia ndio ukweli, na hiyo kulia ni cover up. So, knowing the position of other people helps us to be cautious on how to deal with them
ukijua nafasi ya watu wengine, unajua jinsi utakavyokaa nao na vile utawaangalia.
and how to treat them. Knowing the position of particular things,
Ukijua nafasi ya mambo fulani
it also helps us to safeguard that place.
inatusaidia kuangalia mahali pale.
Now Jesus
Sasa Yesu
has been preaching.
amekuwa akihubiri,
He has been moving up and down.
amekuwa akitembea juu na chini,
I tell you, I love Jesus.
na mpenda Yesu.
Hey, church, I feel to love Jesus more and more.
Kanisa nahisi kumpenda Yesu zaidi,
He's moving along, healing the people.
akitembea
Them that are sick, Jesus is healing and releasing.
ambao ni wagonjwa anawaponya na kuwa
He comes along the demon possessed.
anakuta walio na mapepo,
He chases the demons away.
anakemea mapepo na mapepo yanatoroka.
The demons run away saying, "This is the Son of God."
Huyu ni mwana wa Mungu, na watu
And the people are not happy with that.
hawafurahi juu ya hili.
And then he is not stuck. I mean, the people of religion come along to accuse him.
Aha, na hatishi na watu ambao wanakuja kumsema,
But Jesus is very busy.
lakini Yesu hapo shughuli,
He even doesn't take heed of eating food.
hata hakumbuki kula chakula,
He continues to do the work.
anaendelea kufanya,
He continues to meet the people and to speak the message of the kingdom.
anazidi kukutana na kuhubiri ujumbe wa
I want to tell you something, church.
nakwambia kitu, napenda Yesu sana
I love Jesus so much because he's so much concerned with people.
kwa sababu anashughulikia sisi, kwa sababu anashughulikia watu.
He's so concerned with people. People may not be concerned with you, but the Lord is very concerned with your life.
Wanaweza kuona shughuli, na shughuli
Even when nobody is there, Jesus is there.
hata wakati hakuna mtu Yesu,
Even nobody thinks any better of you, Jesus is thinking of you.
hata wakati mambo si mazuri Yesu,
Even when you're going through that problem, the Lord is working out on how you will come out.
hata ukipitia shida anashughulika vile utatoka.
So Jesus is not disturbed by the people.
Kwamba Yesu hasumbuliwi na watu.
Then I remember in my days before I got saved, that life came from school, and no food, and no clothing, and nobody knows you.
Na kwa wakati wa kabla niokoke, maisha kutoka shule, hakuna chakula, hakuna nguo, hakuna mtu anakujua, Na unatembea duniani.
And just walking in the world. It is you, yourself, and God, and anybody else, and if the devil comes along.
Ni wewe peke yako na Mungu na shetani pia kitu.
You don't know what will happen tomorrow.
Haujui kitafanyika kesho.
I mean, you are there.
Uko tu pale.
Then I heard this message of the gospel.
Na nikasikia ujumbe wa Yesu.
And then I began to respond.
Na nikaanza kusikiza.
And then, wow, I said, is this so?
Nikasema, aha, kumbe iko hivi.
Let me try.
Wacha nijaribu.
I gave my life to Jesus.
Nikatoa maisha.
I began to follow Jesus.
Nikaanza
And surely the Lord began to do something in my life.
Yesu akaanza kufanya kitu cha maisha yangu.
Wow, nikasema hii ni nzuri, nitasukuma, nitaendelea. You meet somebody and they say today,
Akataka anasema leo sijakuona wewe.
I've not seen it for long. This guy is a Luo.
Huyu ni Mjaluo.
You have never seen him.
Hujamuona.
He says, I want to buy you some lunch.
Anasema hakuna lunch.
If that is not God, tell me, who is that?
Kama huyo si Mungu, huyo ni nani?
Hello, church, if that is not God, who is that?
Kanisa, kama huyo si Mungu ni nani?
Listen, when your friends see you like you are looking different,
Wakati marafiki zako wanaona huyo tofauti,
they begin to say, you are not thinking.
wanasema haufikiri.
You are not thinking well.
Haufikiri vyema.
How can you be like this when you are in such a trouble?
Unaweza kuwa na kitu kama
You know, my brothers, my sisters, the Lord can change your trouble into something better.
Bwana anaweza kugeuza shida yako kuwa bora zaidi.
Ah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen. So Jesus is very busy.
Yesu ana shughuli zake.
And in one of the meetings,
Katika mkutano mmoja,
you know, the people of his family come.
watu wa jamii yake wanakuja.
Huyu mtu alitoka nyumbani. Huyu mtu hakula chakula. Huyu mtu hata akisikia njaa hajui maisha yake. Huyu mtu kama kuna shida ya akili. Hello. Hello, church. The relatives of Jesus, the accusing of Jesus of being watu kwa Biblia yako.
Watu wa Yesu wanasema huyu Yesu.
Kwani hamkuiona? Nyinyi hamkuiona kweli? Ilisema kama mliona? Paul, did you see it? It's out of his
Amerukwa na
what? Now, if some of you were Jesus, and then your people, your own people, brother, sisters, mother, one, they come and say, you are gone out of your mind.
kama wengine wangekuwa Yesu. Watu wa jamii
Your mind is lost.
na waseme wewe umechizi.
The man has lost his mind.
Jonia amechizi.
What will you say? What will you do that?
Utafanya nini? Utasema nini?
You know, kama ni nyinyi mtawatukana matusi mbaya. But Jesus behaved like he did not hear.
Lakini Yesu alifanya hajasikia.
Child of Jesus Christ, I tell you, if there is anyone you will need to love and love seriously and follow very seriously and committedly, is the Lord Jesus Christ.
Kanisa la Mungu, kuna mtu lazima upende na ufuate kabisa ni Yesu.
Then when he has not responded, the scribes now come.
Aha, na kama hakunena wakuu wa sheria wakati.
What? According to our observation,
Kulingana na vile tumemwona, hata mimi habari yake amechizi.
this man is not normal. What? They say, you know, this man is possessed with the highest devil.
Akasema huyu mtu ako na mapepo ya juu sana.
Ita mtu hivi aone. Jaribu. He is possessed, you know, he's using the demons of Beelzebub, you know, the king of the devils.
Anatumia mapepo ya Beelzebuli, mfalme wa mapepo.
Amazing.
Ni ya kushangaza.
Jesus is not troubled.
Yesu hasumbuki.
He doesn't stop the business.
Haachi kazi yake.
He does not say, no, I stop this. He continues and continues and continues. I tell you, church, Jesus will continue and continue and continue until the end of the time.
Ataendelea hadi mwisho wa wakati.
I love him. I love him.
Nampenda Yesu.
I love this Jesus.
Nampenda Yesu.
For that, about 81 and today is years. 81 and today is what I said.
Nilikuwa mzaliwa siku sana.
I've seen this Lord.
Huyu Yesu.
I've walked with this Lord.
Nimetembea na huyu Yesu.
I've seen this Lord.
Nimemwona huyu Bwana.
You cannot convince me otherwise.
Hauwezi nishawishi mengine.
It must be Jesus and Jesus and Jesus and Jesus and Jesus and Jesus.
Lazima iwe Yesu. Na Yesu. Na Yesu. Na Yesu. Na Yesu. Na Yesu.
When there is food or no food, it is Jesus.
Kuna chakula
When there is death or life, there is Jesus.
kuna kifo maishani yetu.
Whatever it is, it is Jesus. Oh, my brothers and my sisters, let us really love the Lord.
Tupende kutumikia Bwana.
Let us love the Lord. Let us be committed to Jesus.
Kwa Yesu.
Ah, the Lord is good. Ah, the Lord is good. The Lord is good. So, He tells them, okay, your thoughts, your arguments are okay.
Anaambia sawa. Mawazo yenu na vile mnavyoona ni sawa, lakini anakuja na anawaambia,
But comes down and says, you know, if the kingdom of the devil is divided,
aha, kama ufalme wa shetani umegawanyika,
then you know it cannot stand.
haiwezi simama.
Even a house is divided,
Hata nyumba iliyogawanyika haiwezi simama.
then it cannot stand. What is the Lord saying really?
Na Bwana anasema nini?
He's trying to tell the people, you are accusing me of using the devil's powers.
Najaribu kuwaambia watu, aha, mnasema natumia nguvu za mapepo,
If the devil sees me operating this way,
na shetani akiniona nikifanya kazi hivi,
and on the other side I'm accusing him,
na upande ule mwingine pia anamwambia anafanya hivi.
that is a divided kingdom.
Aha, ufalme huyu umegawanyika.
If I'm healing the people against the will of the devil,
Kama na kinyume na matakwa ya shetani, ufalme wa shetani umegawanyika.
the kingdom of the devil is divided. If I am preaching this message against the kingdom of the devil,
Kama nahubiri ujumbe haya kinyume na ufalme wa shetani, kwa hivyo shetani hapa
then the devil cannot be happy. So it is very important for you to notice what I am doing is against the devil.
ya maana nyinyi mjue ninachokifanya ni kinyume na shetani.
If the devil would be happy about this, he would not attack me.
Kama shetani afurahi hii, hangekuja kwangu.
But now, because I am against the devil, I am not for the devil.
Lakini sasa kwa sababu kinyume na adui, mimi si wa shetani na shetani si wangu.
And the devil is not for me. The kingdom of the devil is the devil's kingdom.
Aha, ufalme wa shetani ni wa shetani, ufalme wa Mungu ni
The kingdom of God is God's kingdom. Ah, you did not get that. The devil's kingdom is his kingdom.
ufalme wa shetani ni ufalme wa Mungu ni wa Amen.
The kingdom of God is God's kingdom. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And what is happening? What is happening?
Nini kinatendeka?
What am I doing?
Nafanya nini?
I am destroying the works of the kingdom.
Haribu kazi ya ufalme wa shetani.
I am healing the people against the will of the devil.
Na bado watu kukiuka kinyume na shetani.
I am delivering the demons in the name of God against the devil.
Na toa mapepo kinyume na shetani.
The devil cannot be on my side.
Shetani alikuwa upande wake.
All this is happening because the kingdom of God is for me.
Mambo haya kwa sababu ufalme wa Mungu uko na
I said because the kingdom of God is for me. Hallelujah. Jesus came to preach towards the kingdom of God.
Yesu alikuwa kuhubiri ufalme wa Mungu.
And what the kingdom of God does, listen to me, it is to deliver people.
Na kile ufalme wa Mungu unafanya ni kuwakomboa watu, ni kuwaponya watu, pia ni kuwakomboa, ni kuwaweka huru,
It is to heal people. It is to redeem people. It is to set people free. It is to make better the lives of the people of God.
kufanya maisha ya watu wa Mungu.
The devil makes difficult and challenging the lives of people.
Shetani anakuja kusumbua maisha ya watu, lakini Yesu anakuja kuwaweka huru.
But Jesus comes to liberate the people of God. Let's give the Lord a clap.
Patie Bwana sadaka.
Oh, let's give the Lord a clap.
Patie Bwana.
You see, today people are deceiving themselves.
Leo watu wanajidanganya,
They are going in the name of very many things.
wanaenda kwa majina vitu vingi, nafasi, pesa, tajiri, raha, yaita majina yote.
Position, money, wealthy, pleasure. Call it. But do you know something? The creator of the heavens and the earth is God.
Muumba wa mbingu na nchi ni Mungu.
Why kuona watu wamelala, wanamuka, wanakuta bahari imejaa? Hello. Hello, listen to me. Umewahi kuona watu wamelala, waliwacha magari imejaa nje, wanakuta ilienda na maji. Mungu akaamua kufunika nchi yetu leo. Hata State House wale walala ndani. No, we are speaking, we are speaking. Mama mmoja huko Nyanza. Joshua amekuja amekuta wazee wanakunywa wana. Kindly listen. God has sent me with a message.
Bwana amenituma nitu.
Stop this. Repent, turn to God.
Wacheni hii, mrudie msamaha, mgeuke Mungu.
Joshua wewe wacha kichwa mbaya. Jesus. Anakuja kesho. Mungu amenituma. Hii kitu mnafanya hapa hapana, hapendi. Mwache. Anakataa. Joshua amwambia bye bye, nimeenda. Na wengine ndio. And then the following night, that place became a lake
Siku iliyofuata usiku mahali pale pakawa mto,
with their pots of beer and their minds and their lives of darkness.
na maisha yao yaliletwa wakameza ule mto.
They were all swallowed there. Nothing, nothing escaped, nobody escaped.
Hakuna kitu kilikuwa kibaki.
Listen to me, church.
Kanisa, ufalme wa Mungu ndio ufalme
The kingdom of God is the real kingdom. The other kingdom of the devil is a useless, perishing kingdom.
wa adui wa kuangamia.
It will never start.
Hautasimama.
Even if you see somebody do anything in the name of their witchcraft, a time is coming.
Ukiona kitu kwa nguzo, wakati unakuja, sema wakati
I say a time is coming. And when the Lord will begin to move, something very tragic will happen.
wakati kusema kitu kikubwa kitafanyika.
People will look and say, I took one.
Watu watakuangalia waseme hawakujua.
So Christ said,
Yesu anasema
watu wetu, mimi sina kitu mbaya. Marriages, mimi sina kitu mbaya. I am only preaching the message of the kingdom of the sisi kwa hapa.
mimi nahubiri tu neno la ufalme.
Sio kama huyu mtu wetu kuna Paul si watch maliza. They're not tired. I mean, unajua wanadamu.
Hawachoki.
They come again.
Wanakuja tena.
Mama na ndugu zake. Yesu. Si mwambie Yesu tumuone. Huyu brother yetu. Huyu ndugu yangu. Si mwambie akuje.
Listen to me, people. You know, I was so happy because I said I will have the Lord more.
Nilikuwa nafurahi niliposema nitampenda Yesu.
They want to distract the Lord from doing the mission.
Wanataka tu kuzuia Yesu kufanya kazi.
And then
Sasa
the crowd joined with them.
na pia umati ukaungana nao.
Bwana Yesu, tuache hiyo kwanza, ukuje uonekane na mama yako na ndugu zako. Praise the Lord. I say praise the Lord. You know what I discovered?
Ndio niligundua
There is not nothing which will hold Christ from reaching your life.
hakuna kitu kitamzuia Yesu kufikia maisha yako.
Nothing. He will reach us.
Atafikia.
I said the Lord will reach us.
Sema Bwana atafikia.
Nothing of any value will make Christ not reach us.
Hakuna kitu chochote cha maana kitafanya Yesu atufikie.
So now he turns to speak to them.
Sasa anageuka kuzungumza nao.
He tells them,
Naambia.
he said what he says, very critical.
Nasema hivi.
Now the mother, the brothers, the crowd.
Mama yake, ndugu zake na pia umati.
He asks them a question.
Anauliza swali.
Unajua sasa kwa theology yetu tunasema Yesu alikuwa rude. In our thinking we say Jesus was rude because mama yake yuko hapa, alafu anakuja anauliza, who are my mother? Okay. Who are my brothers?
Nani ndugu zangu?
Si wamesimama hapo, mama yangu na ndugu zangu na umati umekuja. Don't want to distract me from what I am doing.
Ninyi mnataka tu kuzuia kwa kile anachofanya.
I think Jesus saw they did not know him.
Yesu aliona hawakujua
They did not know his position. In their hearts, the position of Jesus was different from who Jesus was.
kwa mioyo yao nafasi ya Kristo ilikuwa tofauti.
But he says, oh, whoever does the will of God is my brother and my sister and my mother.
Yeyote anatenda mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu, ndio dada yangu na mama yangu.
Kama mama wa Kenya, siku hiyo Yesu atalaaniwa kweli kweli. Mwana utaitwa nini?
Bwana
Tusiwe. Hapo unaharibu. Imagine Mama John, my dear wife, umesimama hapa, and John comes and then asks you, who are my mother, my brother, my sister? Mungu.
mama yangu, baba yangu, dada yangu.
Fireworks. Fireworks. You know what, church? The value of people to God cannot be measured.
Dhamana ya watu kwa Mungu haina kipimo.
Cannot be measured.
Haina kipimo.
Na kwa sababu saa zimeisha, tutaendelea Sunday. Saa zimeisha, tutaendelea lini? Sunday. But just look at the scenario. Look at the scenario. Just look at the scenario.
Mtu hapo.
You know, I said this.
Nisema hivi.
Just I give you one point.
Simama tu kwa miguu yako na wakuachie moja.
One, just one. Then we'll continue from there.
Alafu tuendelee.
You know, Jesus said what?
Yesu alisema hakuna mtu anayeweza kuingia kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu na aharibu ile nyumba.
No one can enter into a strong man's house and plunder that house. Number one, he will be very strong and very resistive.
Ya kwanza atakuwa na nguvu sana na pia ana vizuizi vingi, na kwa njia zote hata kubali, atafanya kila kitu kuhakikisha hautaingia kwenye nyumba hiyo.
And so resistive. By all means, he will not allow. He will do anything and everything to make sure you don't get into that house. But let me declare to the church today, Jesus is the strong man.
Lakini wacha niseme hivi, Yesu ndiye mwenye nguvu.
Jesus is the strong man.
Yesu ndiye mwenye nguvu.
I said Jesus is the strong man.
Sema Yesu ndiye mwenye nguvu.
He came, he went to the kingdom of the devil.
Alikuja akaenda ufalme wa
He destroyed the powers of the devil.
shetani,
Ah, listen to me, listen to me. He destroyed the works of the devil. He destroyed the powers of the devil. And he went into the kingdom of the devil.
akaingia kwa ufalme wa shetani,
And he destroyed it. Out of that, he destroyed whatever holds people from coming to God.
na baada ya hiyo na akaharibu kitu
He destroyed whatever hinders people from receiving power, from receiving healing, from receiving sonship. And today, I said today, Jesus is the Lord of Lords. He has defeated the devil. We are free today because of Jesus. I said we are free today because of Jesus. I said today we are free because of Jesus. He is the strong man. I say he is the strong man.
Nasema ni yeye mwenye nguvu.
Never allow the devil to take captivity of your life.
Siwahi kubali shetani akuweke mateka maisha, kwa sababu Yesu ameshinda.
Because Jesus has defeated him. And because of that, Romans chapter 8, verse 37.
Kwa sababu hiyo, Warumi mlango wa 8 mstari wa 37, nafasi yetu, nafasi yetu,
Our position. I say opposition. I speak opposition. I speak opposition today. We are more than conquerors through Jesus Christ. Give us the strength.
Yesu ni nguvu.
Father, we thank you today. Your word is powerful. Your word is great. Your word is awesome. We receive it in our hearts. And I pray God set people free. I ask, Lord, don't allow anybody to become a captive of the devil. Jesus Christ, by the power of authority that you have exercised upon our lives, upon the gospel, upon the world, you are.